Katika pitapita zetu kwenye maeneo mbalimbali tumetembelea tarafa ya Lupembe, lakini leo hii tumefika katika kijiji cha Madeke. Tumeshuhudia tukio moja ambalo ni la kusikitisha sana, ambapo familia ya Bwana Boniface Manga inasikitika sana kuona hitimisho la kesi yao halijafika mpaka leo toka 2017. Kesi hiyo inahusu mwalimu Focus Mbilinyi aliyemchapa mtoto wa shule mpaka kufikia kumvunja uti wa mgongo. Mtoto huyo anataabika kutoka 2017 mpaka leo, lakini bado kesi hiyo inaendelea na mtuhumiwa hajachukuliwa hatua zozote. Mtoto huyu amefikia hali mpaka unaona moyo unauma. Hemu tujitahidi tusikilize maelezo ya mzazi wa mtoto huyu.
Mwanzo wa tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2017 mtoto huyu alikuwa ameondoka hapa na kufika shuleni akiwa mzima, lakini baada ya kuingia darasani akawa amekosa kuwa na msaada wowote. Ndivyo nilivyokuwa nimekuta mimi, na nilivyokuwa nimekuta kwamba hakuwa na msaada wowote kwa darasani, ndipo nikaomba ruksa kwa walimu niweze kumsaidia huyu mtoto kimatibabu, na hata hatimaye tumefikia hatua hii. Mimi nilipokuwa nimeshuhudiwa na kufika pale shuleni, maana sikupewa taarifa yoyote na mwalimu yoyote, na ilikuwa ni siri. Walimu walipoficha siri, Mungu akajua kwamba nilijulishwe na Mungu kwamba niweze kufika pale, kwamba niweze kumsaidia yule mtoto. Na ni kweli nilipofika pale ikawa ni kwamba wanajitetea kwamba alikuwa mlemavu, lakini nilipowahoji maswali mawili matatu wakashindwa. Tukaingia darasani. Nilipoingia darasani ndipo nikakuta kwamba anashindwa kuinuka mtoto, na hatimaye walipompa mazoezi ya kuinuka kwamba ainuke akashindwa, achezeshe mguu akashindwa, na hatimaye wakawa wanainua kwenye mabega haya, kinuno kinazunguka na mguu wa kulia na goti kwenye mguu wa kushoto, na hatimaye nikaomba ruhusa kwamba nianze kutunza huyu mtoto. Walimu walipokubali, ndipo nikachukua pikipiki mtaani hapa na kitongoji nikamjulisha, na nikarudi na vijana wawili pale, nikaweza kumchukua yule mtoto mpaka hospitali. Huduma ya kwanza ambayo ilikuwa ipo ni ya maombi, nikiwepo pale hospitali na madaktari, nikawa tumeendelea pamoja nao. Kweli hatua za kisheria mpaka sasa hazijafahamika vizuri, japokuwa zilichukuliwa mwanzo vizuri. Alikuwa amewekwa chini ya ulinzi pale kituo cha Lupembe na hatimaye kahamia pale Njombe, na hatimaye kesi ikawa imeingia kwenye mahakama ya wilaya pale, lakini ilisikilizwa mara moja tu ikafutwa ile kesi. Na ilipofutwa ile kesi, mimi nilikuwa nimeenda kufuatilia hatua kwa hatua mpaka hivi sasa ile kesi nikaona kwamba kweli imeshakwisha kufutwa. Nikaingia kwa mkuu wa mkoa nikiwa nimeshakwisha kupeleka taarifa kwa waandishi wa habari na wakachukua, na toka hapo ndipo tulipokuwa tumeendelea hatua kwa hatua mpaka sasa. Waandishi wa habari nawashukuru kwa kuniwezesha mpaka sasa.
Basi katika haya ya mzazi baba, basi na mama mzazi naye tumsikilize, ana haya ya kuyasema.
Siku hiyo kulikuwa wakati anaumia mtoto wangu, mimi sikuwepo, nilikuwa nimeenda shambani. Nilipokuwa nimetoka shambani, tulikutana na mwalimu Mbilinyi na mwalimu Focus Mbilinyi njiani. Akaniuliza akasema, "Wewe mzazi wa Hosea?" Nikasema ndio, mimi mzazi wa Hosea Manga. Akasema kama wewe ni mzazi wa Hosea Manga, mtoto wako mimi leo kati ya wale watoto kule shuleni nilikuwa nimewapiga viboko. Jinsi ya kupiga viboko vile mtoto wako viboko vimezidi, kwa hiyo ameumia. Nikasema pengine itakuwa ni bahati mbaya tu. Toka hapo lakini hatujaonana tena. Nikatoka nikaenda kule nani, nikawa nilipotoka pale kufika hapa nyumbani sikumkuta mtoto huyu, akawa tayari wameshaondoka, wameenda hospitali. Nilipoenda kumkuta kule hospitali mtoto wangu nikakuta ndio kwenye nani, wamemwekea mpira mpaka sasa hivi bado anaendelea kuutumia, na kwenye choo kubwa kujisaidia yeye mwenyewe anashindwa. Mpaka sasa hivi hali hiyo anayo, hata kujisaidia yeye mwenyewe anashindwa.